Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na ndugu zangu katika Nadua Online TV, tukiendelea na hawas siri na miujiza mbalimbali inayopatikana katika Surati al-Ikhlas. Hichi ni kipande cha pili katika mwendelezo wa masomo yangu insha Allah taala. Ndani ya hii kipande cha pili tutakwenda kuanza kusomeshana ndugu zangu maswahaba mbalimbali radhiallahu anhuma na wanawachuoni tabiina, tabihina, salihina, wale ahimati ulama walikuwa wanapenda sana kusoma Surati al-Ikhlas katika swala zao, swala za sunna, swala za faradhi, walikuwa wanapenda sana kusoma Surati al-Ikhlas. Kwa nini? Wanaijua faida yake. Kwa hiyo hata na wewe kama unaswali swala zako, jilazimishe ipende kusoma Surati al-Ikhlas katika swala zako za sunna, katika swala hizi ambazo mara nyingi sana nazungumza katika swala za sunna, mfano unasoma unaswali Surati Haja, kutaka kumwomba Mwenyezi Mungu majambo yako, mambo yako, basi jitahidi labda raka ya kwanza usome Surati Ikhlas, raka ya pili usome Surati Kafirun, na yao ina faida nyingi sana inshallah tutakwenda na nini. Lakini mwenye kusoma hii Surati Ikhlas mara 4000, mankara arba alfa, mwenye kusoma hiyo mara alfa arba, ukaisoma mara 1000 sawa sawa, kila ukafika mara 1000, yani ukisoma mara 4000, lakini kila ukifika mara 1000 ukatia nia yako ukamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba kwa siri ya Surati Ikhlas, kwa haki, kwa bihaki Surati Ikhlas na utukufu wa Surati Ikhlas, na kuomba mtume rohania wako umjalie rohania wako ama mwagize rohania wa Surati Ikhlas, mimi nataka jambo fulani fulani kwa fulani, basi mtaje jina yule mtu. Endapo labda unataka kumuomba kazi, unataka kwenda kumuomba ushirika, unataka kumuomba jambo, unataka kumuomba mtu labda akusaidieni mambo fulani, lakini unajua yule mtu mna hofu, inawezekana mkaenda hivi hivi akawakatalieni, basi inshallah kaeni chini, inawezekana mpo kikundi, uko peke yako na masuala mengine, some Surati Ikhlas mara 1000, 4000, lakini kila unapofika mara 1000, lakini nia kuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma bi haki Surati Ikhlas wa sirri Surati Ikhlas wa fadhaili Surati Ikhlas, asahala ruhania hadhi suratil ila fulani fulani akdhi hajati. Kwa pale utazungumza wewe mwenyewe na utasoma wewe mwenyewe majina ya maneno yako yale ya kuitukuza tu sura ya Rabbi kwa haki, utukufu, nguvu, siri, miujiza inayopatikana kwa surati Ikhlas, malaika weka waisimamie na kuomba waisimamie jambo hili na hili kwa fulani fulani. Basi inshallah hata kama unakwenda kuomba jambo kwa watu, unakwenda kuzungumza mbele ya watu, unakwenda kufanya biashara mbele za watu, unakwenda kufanya hivi, basi inshallah Allah mwenyewe atakufanya wepesi katika mambo yako. Hii hata wewe umefukuza kazi, unajua mimi ningeenda kwa bosi atakwenda kunipiga, basi isome hii, nenda mwache Mwenyezi Mungu atakujalia, au inawezekana hata yeye mwenyewe tu akakuita. So sawa. Na hii ukaisoma kwa nia ya kumrudisha mtu. Wapo wanachuoni wanakwambia kabla hujaisoma hujaimaliza yule mtu atakuwa amerudi. Unataka kuomba jambo, basi ni Mwenyezi Mungu atakujalia kabla hujalimaliza mara 4000 dua yako ishajibiwa. Isipokuwa wewe tu kufikia tu inawezekana inaweza kuchelewa, lakini dua yako imeshajibiwa. Utukufu na miujiza wa Suratul Ikhlas, hiyo ni miongoni mwa miujiza yake. Lakini soma mara 50, Allah atakusamehe dhambi za miaka 50. Yaani wewe mwenyewe tu ukawa na nia ukaisoma hii mara 50, ukaamka labda ukaswali tahajjudi zako, ukapiga istighfari zako, kisha katika dua yako pale ukasoma Suratul Ikhlas mara 50. Ipo hadithi Mtume anasema kad ghafla lahu, kad ghafla lahu, kad ghafla lahu, hakika huyu mtu amesamehewa, amesamehewa, amesamehewa. Yaani wewe ukisoma Suratul Ikhlas faida nyingi, na ukisoma Suratul Ikhlas kwanza hata wewe mwenyewe mdomo wako utauona una ladha, yaani unasikia hali fulani kama sukari, utamu kwa tamka ile bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Allah ni mmoja, Allah peke yake yeye Allah peke yake ndio mwenye kutakwa msaada, hahitaji chochote kwenu nyinyi, hahitaji chochote kwa viumbe, kwa malaika waliokuwa mbinguni, hahitaji chochote kwa viumbe waliokuwa kwenye maji, hahitaji chochote kwa viumbe waliokuwa maporini. Allahu samad, yeye Allah anawahitaji wote mumuombe, hawapeni. Wana utukufu wa Allah. Lakini lam yulad, Allah yeye peke yake hakuzaa. Walam yalidi, hakuzaliwa, walam yulad, wala Allah yeye hakuzaa. Usiseme Allah wala kwa mwaka fulani ndio ilikuwa this time.
Allah was started. No, Allah hana starting and Allah not can will be. No, Allah hatokufa and non-stop, hatokuwa na mwisho. This time is a stop Allah. No, Allah is have, was have and will have. Allah alikuwepo, yupo, atakuwepo. Yani everything is Allah is good. Kwa hiyo lam yulad, Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, wala lam yalid, hakuzaa wala yulad, wala hakuzaliwa. Kwa hiyo usije kuwaza kwamba Allah ana hiki lakini na vile, yani labda ametokea wapi. No, usije ukatumia huo muda ukafikiria mambo. Lakini walam yakullahu kufuwan ahad, Allah afanani kila kitu chochote. Usiwaze yani kwenye akili zako, yani hiyo akili uliyokuwa nayo unaweza kuvumbua hiki, unaweza kuwaza lile. You cannot feel anything. You can imagine who have Allah. Mungu yukoje? No, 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 hayupo. Allah yeye hako na hiyo sifa ya kuweza binadamu kiumbe. Ndio maana ukasoma wajuzu ayura Allahu ta'ala fil akhirin bila kaifa wala isahar. Wanawachuoni wanasema inapasa sisi tutaipata kumuona siku ya mwisho, wewe ukiondoka huko katika huu ulimwengu, Allah akikujalia kuonana naye, anasema utamuona bila kaifa. We don't questions yourself, is oh Allah is can be is what is what. Oh no, Allah yeye haipo na fanana na kitu chochote. Yani hauna question ambayo unaweza kuimake kwamba ikakusaidia unajua kumbe Allah ipo hivi, lakini bila isuhari wala kuleta mjadala kwamba kumbe Mungu ipo hivi. No, utapomuona wewe mwenyewe utatambaraka tu. Inshallah Allah atujalie tuwe miongoni mwa kukutana naye akiwa hajatughadhibikia, kwa sababu wapo watu Mwenyezi Mungu anasema ithnani la yanzurullaha yauma alqiyama, kuna watu hawatamuona, yani Allah tu hawaoni. Mtu gani wa kwanza? Mamkata rahi, mwenye kusukata udugu, yani kama ndugu zako hamjibiani huko, wengine mpaka mama zao, astaghfirullah, Allah tulinde, hawaongei, hawajibiani na wazazi, wengine ndugu zao wa karibu, wamefikia wakati wamekatana udugu, watoto wa huko hawaendi huku. Allah tuhifadhi. Tusomeni sura Ikhlas inshallah kwa wingi. Allah atatengeneza nafsi zetu, nyoyo zetu, tufanye suluhu ndugu zangu kabla tujaondoka katika ulimwengu, kuna faida nyingi. Lakini insha Allah tutakwenda kumalizia katika njia hii. Mwenye kuwa na haja sawa sawa, Na hii nawaambie, inawezekana ukawa na haja labda mwilini kwako una vifungo. Watu wengi wanaweza kufungua vifungo hivi vya juu, lakini labda hamna kifungo kimoja kigumu sana kama mtu akafunga magoti kwenda chini. Na dalili yake hii, unaweza ukashangaa unaota unapotea njia, unaota unatamani kwenda sehemu, miguu inakuwa mizito, unatamani kukimbia lakini miguu yako inakuwa mizito sana. Ujue kwenye mwili wako kuna vifungo vya miguu, na kifungo hiki mara nyingi kinasababisha usiendelee mbele. Sasa inshallah utakifunguaje, utafanyaje kifunguke? Mimi nitakuja kukufundisha katika sehemu yangu ya tatu katika fawaida wal khawais min suratul Ikhlas inshallah. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka. Kwa sasa ofa ya Ramadhani unaweza kukipata kitabu kimoja kwa 10,000 tu kwa bei ya Tanzania, lakini kwa wale ambao wapo mbali unaweza kuvipata vitabu hivi kwa njia ya PDF kokote pale ulipo duniani. Lakini una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, inshallah tuwasiliane kwa namba zangu hizi ili tuweze kusaidiana. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni NADUA Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.